For the honor.
Tunakupa sifa na maabudu.
Thank you for the interpretation.
Asante kwa ufunuo.
Thank you because you're visiting us.
Asante kwa sababu unatutembelea.
Thank you because you're doing a new thing in our lives.
Asante kwa sababu unatenda jambo jipya.
Receive all the glory, receive all the honor.
Pokea sifa, pokea heshima.
For it is in Jesus' mighty name we do pray and believe.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Somebody celebrate Jesus as you take our seats.
Mtu apigie Yesu makofi tunapoketi.
Celebrate Jesus.
Pigia Yesu makofi.
This morning, we are grateful to be found in the presence of the Lord.
Asubuhi ya leo tunashukuru kupatikana uweponi mwa Bwana.
And David says, one thing that I desire is to dwell in the house of the Lord all the days of my life.
Na Daudi akasema, kitu moja ninatamani ni kukaa katika nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu, kwa sababu alielewa
Because he understood the benefits of being in the house of the Lord.
faida za kuwa katika nyumba ya Bwana.
This morning, I give God all the glory.
Asubuhi ya leo ninampa Mungu kila utukufu.
I thank God because of this day.
Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
I thank God because of the servant of God in this place.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu katikati yetu.
He's been a blessing to my life.
Amekuwa baraka kwa maisha yetu.
God has ordained at such a time like this
Mungu amemuweka katika majira kama haya ya kwamba nipatikane katika uso wa ulimwengu kumtumikia chini ya mafuta haya ili Mungu akaweze kutukuzwa.
that I may be found in the face of the earth to serve under this authority, that God may be glorified, that men may know that Jesus Christ is the Lord, and Jesus Christ is alive.
Na pia ninajua ya kwamba Yesu Kristo yeye ni Mungu, na Yesu Kristo yuko hai, amekaa katika mkono wa kuume wa Baba, na hakuna ambaye anaweza kumtoa pale.
He's seated at the right hand of the Father, and nobody can dethrone him. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And we thank God for the opportunity.
Na namshukuru Mungu kwa nafasi hii.
We thank God for the dispensation.
Namshukuru Mungu kwa nyakati hizi.
And we thank God for this particular season.
Na nashukuru Mungu katika majira haya.
It is a privilege and honor.
Ni nafasi tu na heshima.
And we thank God for the servant of God.
Namshukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu.
This morning, I am born again.
Asubuhi ya leo nimeokoka, nampenda Bwana na moyo wangu wote.
I love the Lord with all my heart. I've purposed to serve him.
Nimekusudia kumtumikia.
I've walked a journey with this God.
Nimetembea na huyu Mungu, nimemjaribu
I've tested of him, and I've found out that it's true.
na nimepata yeye ni wa kweli.
And everyone that ever met with Jesus, his or her life never remained the same again.
Na kila mtu ambaye amekutana na huyu Mungu, maisha yake haijabaki jinsi ilivyo.
I also met him.
Pia nimempata,
My life has never remained the same again.
maisha yangu hayajabaki jinsi yalivyokuwa.
And today, the theme of my message, the God that takes the ends of a man.
Na leo ujumbe wangu, Mungu ambaye anachukua mwisho wa mwanadamu.
We are speaking of the God that we know.
Tunaongelea Mungu tunayemjua.
You know, the end of the man is the beginning of God.
Mwisho wa mwanadamu ni mwanzo wa Mungu, na Mungu
And God always takes the ends of the man.
anachukua pale mwanadamu anafika mwisho.
When you are at the verge of giving up, when you don't know what to do, when you are at the crossroads, you don't understand whether you are going or coming.
Unapofika mahali pa kukata tamaa, unapofika mahali hujui cha kufanya, unapofika katika njia panda, hauelewi uende ama uache,
You don't understand whether somebody is backing you or nobody is backing you up.
haujui kama mtu anakuunga mkono au hapana.
It is difficult for you to tell whether men are backing you or not backing you.
Ni ngumu wewe kusema kama watu wanakuunga mkono au la.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And that's why I want to speak about the God that takes the end of the man.
Na ndio maana nataka kunena kuhusu Mungu ambaye huchukua pale mwanadamu hufika mwisho.
And this is none other than Jesus Christ of Nazareth, the one that died, the one that rose from the grave, the only one that was found worthy,
Na huyu si zaidi ya Yesu Kristo wa Nazareti, mtu ambaye alikufa, yule ambaye alifufuka toka kaburini, yule tu ambaye alipatikana wa haki, yeye taa ya Mungu, yeye ambaye alipatikana wa haki kuweza kusimama.
the Lamb of God, the one that was found worthy to break the seven seals. The Bible describes him.
Biblia inamweka ya kwamba macho yake ni kama kaa la moto, ya kwamba miguu yake ni kama uvumo.
His eyes is like fire. His feet is like fine bronze. He holds the keys of David.
Ameshikilia funguo za Daudi.
When he opens a door, no man can shut.
Anapofungua mlango hakuna mtu awezaye kufunga.
When he shuts the door, no man can open.
Anapofunga mlango hakuna yule anaweza fungua.
And that is Jesus Christ of Nazareth.
Na huyo ndiyo Yesu Kristo wa Nazareti.
And today we are privileged.
Na leo tuna nafasi kubwa.
It is an opportunity that we are going to proclaim and speak about God that takes the end of the man.
Ni nafasi kubwa ya kwamba tuko hapa tukanene kuhusu huyu Mungu ambaye anachukua mwisho wa mwanadamu.
And this is Jesus Christ of Nazareth.
Na huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Open with me the book of John.
Fungua nami katika kitabu cha Yohana.
John 1.
Yohana 1.
The book of John 1.
Yohana 1
We're going to read from verse 1 to 5.
kuanzia 1 hadi 5. Neno la Bwana linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilivyofanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuweko uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
And the Bible declares, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Biblia inatangaza mwanzoni kulikuwa na neno, na neno lilikuwa ndani ya Mungu, na neno lilikuwa Mungu.
And the Bible continues to say, he was in the beginning with God, and all things were made through him.
Biblia inaendelea kusema alikuwa mwanzo na Mungu, na vitu vyote viliumbwa kupitia kwake, na bila yeye chochote hakikufanyika.
And without him, nothing was made that was made. In him was life, and that was the light of all men.
Katikati yake kulikuwa na uzima, na yeye ndiye alikuwa nuru ya watu wote.
And the Bible says clearly, and light shine in darkness,
Na Biblia inasema wazi ya kwamba nuru yang'aa gizani,
and light shine in darkness, and darkness did not comprehend it.
nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza.
Because it's the Lord God that takes the end of the man.
Kwa sababu ni Mungu ambaye anachukua mwisho wa mwanadamu.
When nothing else is speaking, when darkness is speaking, the Bible says it's the light of all men.
Wakati vitu vyote havineni, wakati giza linanena, Biblia inasema yeye ni nuru ya watu wote, ya kwamba nuru inang'aa gizani na giza halikuweza kulifulikiza.
And light shines in darkness, and darkness could not comprehend it. That's the end of the situation.
Hiyo ni mwisho wa hali.
That thing that you are going through, our God is capable.
Hiyo kitu unapitia, Mungu wangu anaweza, Yesu anaweza.
Jesus is capable. He turns around the stories of men.
Anabadilisha historia ya watu.
His name is History Changer.
Jina lake yeye anabadilisha historia.
He's the only God that has been found to be true and real.
Yeye tu ni Mungu ambaye amepatikana, kupatikana ni wa kweli.
And with Jesus, he turns around shame.
Na Yesu Kristo yeye anabadilisha aibu.
That thing that is shameful, that you don't know even how to narrate.
Hiyo kitu ambacho ni aibu ambayo huwezi hata kueleza,
At times you don't know even how to share with men.
mara nyingine hata huwezi kuelezea watu.
With Jesus, you are free to narrate to him.
Na huyu Yesu unaweza kumwelezea, unaweza kumwelezea.
You are free to share with him. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And the Bible says clearly, in him was life,
Biblia inasema wazi ya kwamba ndani yake kulikuweko uzima, na hapo ndipo nuru ya kila mmoja.
and that is what the light of all men. And light shine in darkness.
Nuru inang'aa gizani.
The Lord God that takes the end of the man.
Mungu ambaye anachukua mwisho wa mwanadamu, ambaye uko pahali ambapo uko parapanda, ambapo haujui cha kufanya, wakati uchumi hauneni sawa, watu wakinena kinyume na wewe, ni wakati mwingine tunawacha vitu vingine na tumtazamie huyu Mungu, kwa sababu Yesu yeye amekaa katika mkono wa kuume wa Baba na hakuna anaweza kumtoa pale.
When we are at the crossroads, when we don't know what to do, when the economy is not speaking well, when sons of men have spoken contrary, but it is the high time we defy every odds and we focus unto this God. Because Jesus Christ, he's seated at the right hand of the Father, and nobody can dethrone him. The Bible narrates, he maketh intercession day and night
Na hata anasema ya kwamba anatuombea usiku na mchana kwa sababu ya watume.
because of the saints. He overcame.
Yeye alishinda, wewe pia unaweza shinda, kwa sababu yeye alishinda kwa ajili yetu.
You too can overcome. Because he overcame for our sake. When we weren't worthy,
Kama hatungekuwa tunaweza, wakati hatungekuwa tunatosheleza, Yesu alijipeana, aliweza kutuwezesha, alitununua kwa gharama ile ya gharama ya juu.
when we didn't qualify, Jesus gave himself. He qualified us. He bought us at a price, expensively, laying down his life because and me, that today we may be found in this kingdom.
Aliweza kupeana maisha yake kwa sababu yako mimi na wewe, ili leo tupatikane mahala hapa.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
I want us to read another scripture, and that is the book of Mark, chapter 5, 5 to 34.
Nataka tusome neno lingine, na hapo ni Marko 5 5 mpaka 35. Marko mtakatifu 5 kuanzia mstari wa 5 mpaka 35. Neno la Bwana linasema, na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona, yes,
Sorry, excuse, from 24. The book of Mark 5, from 24 to 34.
kuanzia 24, Marko 5:24 mpaka 34. Biblia inasema akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, akagharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano wa nyuma, aligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Mara chemichemi ya damu yake ilikauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali alifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona mkutano wanavyosongana songana, nawe wasema ni nani aliyekuguza? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyemtenda neno hilo. Naye yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe msiba wako tena.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
The God that takes the end of the man.
Mungu ambaye anachukua mwisho wa mwanadamu.
What the first Adam could not do,
Kile ambacho hangeweza kufanya,
the last Adam now is capable.
Adamu wa mwisho sasa anaweza.
The first Adam was created.
Adamu wa kwanza aliumbwa,
The last Adam is the life-giving spirit.
Adamu wa mwisho ni yule anapeana maisha ya rohoni.
And the Bible tells us clearly of a woman with the issue of the blood.
Biblia inasema wazi, huyu mwanamke aliyetokwa na damu, Biblia inasema ni miaka 12.
The Bible says it was 12 years. It is a horrible state.
Ilikuwa ni hali iliyokuwa ngumu.
She was thinking.
Alikuwa anakonda.
God was speaking from this woman.
Watu walikuwa wananena kumuhusu.
And the Bible says that he heard about Jesus.
Biblia inasema aliposikia kuhusu Yesu,
When he heard about Jesus, the Bible says clearly, he said from within him,
Biblia inasema wazi, alisema toka ndani yake
could touch the hem garment,
ya kwamba tu kama nitaguza vazi lake nitapona.
I will be healed. In other words,
Katika maneno mengine,
the word.
hakukuwa tu anasikia neno, alikuwa pia anatenda neno.
She was the doer of the word. She knew no one.
Hakujua mtu yeyote, lakini aliposikia kuhusu Yesu aliweza kumtambua.
As is the highest option that I have.
Yesu tu ndiye kitu cha mwisho nilicho nacho. Biblia inasema wazi, alikuwa katika umati.
The apostles were in front.
Watume walikuwa mbele,
The middle,
lakini alikuwa katikati ya umati. Aliweza kuvunja kila
because she knew what she wanted.
kwa sababu alijua kila alitaka.
She had reached her end.
Alikuwa amefika mwisho.
And now she had heard about Jesus, the God that takes the end of the man.
Na sasa amesikia kuhusu Yesu, yule ambaye anachukua mwisho wa mwanadamu, huyo Mungu tu ambaye angebadilisha aibu, Mungu tu ambaye angemkomboa, kwa sababu neno linasema ya kwamba alienda kwa matibabu wengi na hali yake iliendelea kuwa kubwa na kubwa.
The only God that could turn around the shame. The only God that could deliver her. Because the Bible tells us clearly, she visited many physicians. And her situation grew worse and worse. There was no good news.
Hakukuwa na habari njema.
The only good news that this woman had was about Jesus.
Habari njema tu aliyosikia ilikuwa kuhusu Mungu.
And when she heard about Jesus, she said, if only I will touch her.
Na aliposikia kuhusu Yesu alisema tu kama nitamguza.
And today I have good news.
Na leo niko na habari njema.
If you're at the end of that situation, today we are turning our worries into worship.
Kama umefika mwisho wa hiyo hali, leo tunabadilisha ile hali kwa maabudu.
We are turning our worries into worship.
Tunabadilisha kwa maabudu.
This woman purposed, if only I will touch him.
Huyu mwanamke alikusudia, alisema nikimguza tu, katika maneno mengine, kama tu nitamfikia,
In other words, if only I will please him. My duty is to please my master.
mimi ni kumfurahisha Mungu wangu.
And she purposed.
Na akakusudia, na akaenda akaguza guzo lake, na Biblia inasema akapona, na ile damu ikakauka.
And she touched the hem of the garment. And the Bible says she was made whole. And the fountain of the blood dried. And today, in the name of Jesus, we are turning our worries.
Na leo kwa jina la Yesu tunabadilisha mawazo yetu, tunabadilisha ile hali ngumu,
We are turning that horrible situation. We are turning that heavy burden that you are carrying.
tunabadilisha ile hali ngumu ambayo tuko nayo, tunaibadilisha kwa maabudu.
We are turning it into worship. We are purposing today.
Tunakusudia leo tunaguza huyu Mungu na maabudu yetu.
We are touching this God with our worship. You know, worship is deep reverence
Kuabudu ni ile kitu cha kipekee kwa hali ambayo uko ndani.
for a deity. Worship is to love.
Kuabudu ni kumpenda, ni kuweza kumtambua, ni kumtambua.
It is to adore. It is to value. Worship is a rehearsal of what we will be doing in heaven.
Kuabudu Ni hali ya kufanya zoezi ya kile utafanya kule mbinguni.
Worship is a test of paradise.
Kuabudu ni ile hali ya jinsi utafanya ukiwa mbinguni.
Paul speaks
Mungu anasema, Paulo anasema
of a man that visited the third heaven.
ya ule mtu ambaye alifika katika mbingu ya tatu, na anasema ya kwamba huyu mtu alipatikana paradisini, na anaendelea kusema ya kwamba haingewezekana,
And he's saying, this man was caught in paradise. And you know, he continues to say, it is inexpressible. And he says, I don't know if I have to speak.
na anasema sijui kama ningeweza kunena.
Do you know why he's saying that?
Je, unajua mbona alisema hivyo?
He saw mysteries and mysteries and mysteries.
Aliona miujiza na miujiza na miujiza.
It was beyond human understanding.
Ilikuwa zaidi ya fikra za mwanadamu.
You know, when we reach a place of worship, we surrender totally.
Unapofika mahali pa kuabudu, unajiachilia.
We don't recognize who we are.
Hauangalii wewe ni nani.
We forget about our titles.
Unasahau kuhusu jina lako.
We forget about our status.
Unasahau kuhusu hali yako.
We forget everything.
Unasahau kila kitu.
We give God first priority.
Unapatia Mungu kipaumbele.
And you are telling him, God, let your will be done.
Na sasa unasema Mungu, wacha mapenzi yako itimie.
We allow the nature of God to take us.
Unaruhusu Mungu achukue nafasi.
And we say, God, it is all about you.
Na unasema Mungu yanakuhusu.
I don't care who is listening.
Sijali yule anasikia.
I don't care who is watching.
Sijali yule anaona.
But my main aim is to touch the hem of his garment.
Lakini lengo langu ni kuguza huyu Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
When we worship this God, worship takes us to God.
Unapomwabudu huyu Mungu, unapomwabudu inakufikisha kwa Mungu.
And you know, when we are taken to God, now we are able to test, to have a taste of paradise.
Na tunapofika kwa Mungu, sasa tunaweza kumweza kumuona, kuweza kuona huyu Mungu.
And now we want more and more and more.
Na sasa tunataka zaidi na zaidi.
We desire him more.
Tunataka zaidi.
Every day we want to know him.
Tunataka kumjua zaidi.
When we worship him, we become relevant.
Tunapomwabudu tunakuwa zaidi.
The woman with the issue of blood understood the mystery, understood the power that is derived when you please your master.
Huyu mwanamke alielewa faida, alielewa nguvu ambayo inapatikana unapomfurahisha Muumba wako.
And the Bible says, he said deeply within her, if only I will touch the hem of his garment, I will be made whole.
Na Biblia inasema alisema ndani ya moyo wake ya kwamba tu nikiguza anguzo nguo yake nitapona.
She was not bothered who was watching.
Hakuangalia nani anamwangalia, hakuangalia ni nani anamuona, lakini alikusudia toka kilindini ya kwamba lazima nimguze.
She didn't care. She was not closer. But she purposed from the deepest part of her heart, I must touch Jesus. And today we are turning.
Na leo tunaguzwa, leo tunamguza, tunatazamia, tunajipeana fuli.
We are touching this God. We are focusing. We are giving our all. We are not mindful of our titles.
Hatuangalii vitu vyetu, hatuangalii jinsi tulivyo, kwa sababu tuwezi mlinganisha.
We are not mindful of what we have, because we can't compare him with the money that we have.
Pesa tulizo nazo, kila kitu uko nacho ilitoka kwa Mungu.
Everything that you have, it has originated from him. You have nothing of your own.
Haikuwa yako tu, hauna chochote.
You have nothing to boast of. The Bible says if you have to boast, boast that you know the Lord.
Biblia inasema kama unaweza jigamba, jigamba ndani ya Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And today, it is a new dawn because we are turning our worries.
Na leo yeye, hii ni mwanzo mpya, kwa sababu tunabadilisha, tunaingia katika Mungu, tunakimbia hizi mbio
We are getting hell of his garment. We are running this race while we are irrelevant.
kama tunaelewa.
And you know, most people, why they are missing it?
Na watu wengi wanapopoteza,
People are irrelevant because they don't understand the mysteries of worship.
watu wanatembea bila kujielewa, kwa sababu hawaelewi jinsi ya kuabudu.
And every time you walk, you don't understand the mysteries of worship.
Kila mara ukitembea na uelewi kuabudu, unapatikana haueleweki, hauwezi kupambanua.
You become irrelevant. You are not able to discern. When you worship, you become relevant.
Unapomwabudu unaweza kuelewa, unaweza kupata kile faida, unaweza
You are able to obtain mysteries. You are able to hearken unto the voice of the Lord.
kuweza kusikia sauti ya Mungu, ya kwamba utapambanua wazi, utajua huyu ni Mungu, kwa sababu uko katika ufalme mwingine.
Now you will discern clearly. You will know this is God. Because now you are in another realm. A realm that destruction will not come your way.
Ile mbingu ambapo usumbufu hautakufikia, ile mbingu ambapo hautaweza kupambanua, maneno hayataweza kujieleza.
A realm where we can't interpret. Words cannot explain. It is a realm where we are saying, God speak, I am here.
Ni ile mbingu ambapo tunasema Mungu nena, niko hapa, fanya kile unakusudia, kwa sababu tumeingia katika mbingu nyingine.
Do what you purpose. Because we are caught in another realm. We are heavenly bodies in the face of the earth.
Sisi ni mbingu ya Mungu katika ulimwengu.
We represent heaven to the fullness in the face of the earth.
Tunaposhusha mbingu katika ukubwa, katika uso wa ulimwengu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Worship is something that you can't just tread.
Kuabudu ni kitu tu ambacho huwezi fanya.
You don't do it casually.
Hauifanyi tu kwa kawaida.
You don't do it because people are doing it.
Haufanyi jinsi watu wanafanya.
It has to come from the heart for it to touch the master.
Lazima itoke ndani ya moyo ili ukaweze kumguza muumba wako.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And the book of Psalms says clearly that we worship him in the beauty of his holiness.
Katika Zaburi inasema wazi ya kwamba tunamwabudu kwa urembo wa utakatifu wake.
When we worship him, we take ourselves to him.
Tunapomwabudu tunajipeana, na tunajipeana kwake.
And when we take himself to him, Jesus is revealed.
Yesu anajifunua,
The presence of Jesus descends.
uwepo wake unashuka, na uwepo unaposhuka vitu vya kawaida inatolewa.
And when the presence descends, ordinary now will be eliminated. We experience extraordinary.
Tunaona vitu visivyokuwa vya kawaida.
We see mysteries in the spiritual realm.
Tunaona vitu visivyokuwa vya kawaida.
When we go to him, God releases things.
Tunapomwendea Mungu anaachilia vitu katika ufalme, haulizi.
In this realm, you don't ask. In this realm, Jesus sees what you require and he releases it.
Katika hii mbingu Yesu anaona kile unataka na anaachilia, kwa sababu Biblia inasema wazi ya kwamba saa yaja na sasa ni sasa.
Because the Bible says clearly, the hour cometh and it is now. God seeketh for true worshippers.
Yesu anatafuta mwabudu wa kweli, watu ambao wanaweza kumwabudu katika roho na kweli, si tu si watu waendao kanisani, si watu ambao tu wanaenda kanisani, watu waabuduo kwa kweli, watu ambao wanaweza mwabudu katika roho na kweli.
People who are going to worship him in spirit and in truth. Not hypocrites, not churchgoers, not people that are showing off. True worshippers who are going to worship him in spirit and in truth. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And the hour is now, not tomorrow.
Na wakati ni sasa, si kesho.
The woman with the issue of the blood turned around his situation, and it became worship.
Mwanamke wa shida ya damu alibadilisha hali yake na akapatikana kuwa maabudu, na akaelewa roho ya Bwana, na akamfurahisha muumbaji, na akapokea muujiza.
And it reached the heart of God, and it pleased the master, and she received a miracle. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And today, we are turning our worries into worship.
Na leo tunabadilisha katika maabudu, kwa sababu huyu Mungu anachukua mwisho wa mwanadamu.
Because this God, he takes the end of the man. I'm speaking with boldness and confidence.
Na nanena kwa ujasiri, nimetembea na huyu Mungu kabla nimjue, nilikuwa katika giza totoro, sikuelewa.
I've walked with this God. Before I knew him, I was in total darkness. I didn't understand. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And today I can testify.
Na leo naweza shuhudia huyu Mungu anachukua mwisho wa mwanadamu.
This God, he takes the end of the man. I had reached my end.
Nilikuwa nimefika mwisho, sikujua cha kufanya, sikuelewa penye naenda ama narudi.
I didn't know what to do. I didn't understand whether I'm going or coming. I had reached my end.
Nilikuwa nimefika mwisho, sikuwa na amani, sikuwa na furaha.
I didn't have peace. I didn't have joy. The devil had taken everything.
Na shetani alikuwa amechukua kila kitu.
And you know, the main goal of the enemy
Na unajua mwito wa adui ilikuwa ni kuua.
was to kill. The Bible says the thief cometh not, but to steal, kill, and destroy.
Biblia inasema mwizi haji tu ila kuiba, kuharibu na kuua.
And the Bible continues to say, I have come, that is Jesus, that you may live, that we may have abundant life.
Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba nalikuja huyu Yesu ili ukaweze kuishi, ili ukaweze kuwa na utele.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
But by then, the voice of the enemy was speaking louder.
Na sasa wakati sauti ya Mungu ilikuwa inanena kwa sauti ya juu, sauti tu nilikuwa nasikia ya kwamba ni kukata tamaa, ya kwamba vitu vyote vimeisha.
The only voice that I was hearing, giving up. My days are over on the face of the earth. But when I met this man, Jesus, he turned around my story.
Nilipokutana na huyu Yesu alibadilisha historia yangu.
I was not ashamed to narrate my story.
Sikuwa na aibu kusema, nilienda mbele zake nikasema, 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 Yesu, hii ndio ilifanyika, lakini sasa mimi ya kwamba imeisha, na sasa naweza shiriki na wewe.
I went before him. I could narrate, narrate, narrate. Tell him, Jesus, this is what happened. My story is not pleasant. It is filthy. But now I can share it with you. This is how it started.
Hivi ndivyo ilianza, hii ndio iliendelea, na sasa ninafika mwisho, sijui cha kufanya.
This is the going. Lord, I've reached my end. I don't know what to do. Now I'm surrendering to you, God.
Sasa najiachilia kwako na naahidi Bwana,
And I promised him, God, if you'll only deliver me from this situation, from this lifestyle that I've lived, that is contrary, I will serve you the rest of my life.
kama tu utaniondoa katika hii hali, katika hii maisha nimeishi ambayo ni kinyume, nitakutumikia siku zangu zote, nitakushuhudia na nitatangaza ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unachukua mwisho wa mwanadamu.
I will testify and declare that surely you are the God that takes the end of the man. And today I testify, he took my end.
Na leo ninashuhudia alichukua mwisho wangu, alibadilisha historia.
He turned around my story. Death was crouching.
Ilikuwa kifo.
The devil was demanding.
Shetani alikuwa ananiita, Yesu aliinuka na akasema hapana, haitafika mwisho.
Jesus Christ rose and he said, no, it is not yet over. This is a chosen vessel.
Huyu ni kiumbe changu, na leo niko hapa ninashuhudia ya kwamba Yesu ni yote.
And today we are here. We are testifying that Jesus Christ is the Lord. And I want to believe also you are here.
Na sasa ninaamini ya kwamba pia wewe uko hapa.
Because Jesus said, no to the devil.
Yesu anasema hapana, hapana kwa Shetani.
It It is not yet over.
Haijafika mwisho.
They are chosen vessel to proclaim of my name, to declare of my greatness to the uttermost part of the world.
Ni nini kiumbe changu kitatangaza mwisho wangu, kitatangaza ukuu wangu katika ufalme wa ulimwengu.
And that is why we are alive.
Na ndio maana tuko uhai, kwa sababu Mungu alichukua mwisho wetu.
Because God took our end. Some of us, our lives are not pleasant.
Wengine wetu maisha yetu hayangeweza, wengine wetu
Some of us, our history is not speaking good.
historia yetu haingeweza kunena vyema, lakini Mungu alichukua mwisho wetu.
But God took our end. Jesus Christ of Nazareth.
Yesu Kristo wa Nazareti.
You meet this Jesus, your life will not remain the same again.
Unapokutana na huyu Yesu, maisha yako haitabaki jinsi ilivyo.
I am assuring you. I'm speaking of someone that I know.
Ninakuhakikishia, ninanena juu ya yule ninajua.
I'm speaking of God that is alive.
Ninanenea huyu Mungu aliye hai.
I'm speaking of God that is seated at the right hand of the Father.
Ninanenea huyu Mungu ambaye anakaa mkono wa kuume wa Mungu.
And the Bible says clearly, God has highly exalted him and given him a name that is above every name.
Na Biblia inasema wazi ya kwamba Mungu ametukuka juu sana, zaidi ya kila kitu, zaidi ya kila jina.
That at the mention of the name of Jesus, every knee bow of the things in heaven, in the earth, beneath the earth, they all bow and confess
Unapotaja jina la Mungu, kila goti linapigwa, kila na vitu vyote duniani, zote na duniani, katika duniani, ya kwamba kila ndimi zinakiri ya kwamba Yesu ni Mungu.
that Jesus Christ is the Lord. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ is Lord.
Yesu Kristo ni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And this woman with the issue of the blood,
Na huyu mwanamke aliyekuwa na shida ya damu alifika mwisho.
she reached her end. She was tired of her situation, but she purposed to come out of the crowd.
Alikuwa amechoka na hali yake, lakini alikusudia kukuja ndani ya ile umati.
Also, you purposed coming out of the crowd.
Pia wewe kusudia kutoka ndani ya umati.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Many a times we like walking with the crowd.
Mara mingi tunatembea na umati.
But you know, we walk with the crowd and we miss a miss.
Unapotembea na umati unapoteza, kwa sababu mara mingi unataka kufanya kile watu wanafanya.
Because many a times you want to do what others are doing. The Bible says narrow is the way,
Biblia inasema njia iendayo mbinguni ni wachache tu wataipitia, lakini njia ni pana ambayo inaingia katika kuzimu.
and it's only a few that finds it. But wider is the road. It leads to destruction. You'll be swayed when you are following the multitude.
Utapotea unapofuata umati.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Purpose to emerge out of the cloud.
Kusudia kutoka ndani ya umati.
I want us to read another scripture.
Nataka tusome neno lingine, na hiyo inapatikana
And that is found in the book of Luke 16.
katika Luka 16.
Luke 16:16.
Luka 16:16. Biblia inasema ya kwamba Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
I was saying this woman
Nilikuwa nasema huyu mwanamke, hii shida ya damu ya kwamba ilichukua mwisho wake,
with this issue of blood, that the Lord God took her end. She purposed to come out of the crowd.
alikusudia kutoka ndani ya umati.
And Luke 16:16 says,
Na Luka 16:16 inasema
the law and the prophets were until John.
ya kwamba matorati na manabii walivyo
Since that time, the kingdom of God has been preached,
kutoka wakati ule habari njema ya ufalme ya Mungu imetangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
and everyone is pressing into it. In another language, you are either the head, or the tail.
Katika lugha nyingine, wewe utachagua kuwa kichwa au mkia.
And in this kingdom, we're supposed to be the head and not the tail.
Na katika ufalme huu unafaa kuwa kichwa.
And the Bible says clearly that each and everyone, the Bible says that everyone is pressing into it.
Na Biblia inasema wazi ya kwamba kila mmoja anaingia kwa nguvu.
Yani the bottom is overcrowded.
Inasema hata kama kumejaa, katikati kumejaa, na kila mmoja anang'ang'ana kuingia kutoka
In the middle is overcrowded. And each and everyone is pressing in to come out from the bottom, to come out from the middle.
katikati yao, la kwamba kukaa chini si sehemu yako.
Average is not your portion. You know, I hear a man saying, they are describing us with our levels.
Nilisikia mtu anasema kwa njia, kwa kiwango, na anasema tuko katikati.
And they're saying that we're in the middle. We are not poor, we are not rich. But the Bible does not say so.
Lakini Biblia haisemi hivyo, ya kwamba hakuna katikati, hakuna katikati.
There's no average. There is no middle. Everyone is pressing their way.
Kila mmoja anang'ang'ana njia yake.
Because the bottom is overcrowded.
Ya kwamba chini kumefurika, katikati kumefurika.
Average is overcrowded. Now you must press your way and emerge to the top.
Sasa lazima ung'ang'ane na ukaweza kufika juu.
And that is what this woman did.
Na hivyo ndivyo mwanamke alifanya.
She pressed away and emerged out and become the top.
Aling'ang'ana katika huo umati akatoka na akaweza kufika juu.
And now she A miracle because she was tired of being in the middle.
Na sasa akapokea muujiza kwa sababu alikuwa amechoka kukaa katikati.
She was tired of being average.
Alikuwa amechoka kukaa katikati.
Somebody, you must purpose.
Mtu lazima ukusudie.
In this kingdom, you'll not be average.
Katika ufalme hautakaa katikati.
In this kingdom, you'll not be at the bottom.
Katika ufalme hautakaa chini.
The top is your position.
Juu ni sehemu yako.
That is how it was designated since the creation of the universe.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa tangu uumbaji wa ulimwengu.
And the Lord God watches over his word to perform it.
Na Bwana hawezi kuacha neno lake, lazima alitimize.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
You must press your way.
Lazima ung'ang'anie njia yako.
This woman understood.
Huyu mwanamke alielewa na aliweza kung'ang'ana akatoka.
And she pressed her way out. And today, it doesn't matter what you're going through.
Na leo haijalishi kile unapitia,
It doesn't matter what the doctors have prescribed.
haijalishi kile daktari wamesema,
What you are mindful this morning, it is what the word of God is saying.
kile unafaa kuona siku asubuhi ya leo ni kuona kile neno linasema.
The word of God is saying, by the stripes of Jesus, we are healed.
Neno linasema ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo tulipona.
The word of God says clearly, there is nothing that is too hard with this God.
Neno linasema wazi ya kwamba hakuna jambo kilicho kisichowezekana kwa huyu Mungu.
That situation that is making you to see as if you are at the end,
Hiyo hali ambayo inaonekana ya kwamba ni mwisho,
it is able with our God.
inawezekana kwa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And this woman understand.
Na huyu mwanamke alielewa, na Mungu aliweza kuchukua mwisho, na Mungu akampa ufunuo mpya.
And God took the end. And God gave her a new chapter. And today I'm here to announce God is opening new chapters.
Na sasa niko hapa kusema ya kwamba Mungu anafungua ukurasa mpya.
God is visiting his people.
Mungu anatembelea watu wake.
One thing that I know, I don't doubt and I'm sure,
Kitu moja ninajua ya kwamba niko na uhakika, ninajua kwa jina langu, ya ndio Mungu atatutembelea.
like I know my name, surely God will visit us. God will visit his people.
Mungu atatembelea watu wake.
God will change the stories of his people.
Mungu atabadilisha historia.
God will change situation.
Mungu atabadilisha hali.
The barren are giving birth. The sick are becoming healed.
Watu wa ugonjwa wanapona kwa sababu Mungu yu hai.
Because Jesus is alive. The singles are getting married.
Watu wanaolewa kwa sababu Mungu yu hai.
Because Jesus is alive. Miracles are happening.
Miujiza inatendeka kwa sababu Yesu yu hai.
Because Jesus is alive. And because we've recognized, we are turning our worries.
Na kwa sababu tumetambua,
We are turning our end.
tunabadilisha mwisho wetu na tunamruhusu achukue nafasi.
And we allow Jesus to take over. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
I want us to read another scriptures.
Nataka tusome neno lingine.
The book of Jeremiah 37:27.
Yeremia 37. Yeremia 37.
37:27.
7 27.
The Bible says clearly.
Biblia inasema Yeremia 37.
Sorry. The book of Jeremiah.
Yeremia,
Oh, sorry. It is in the book of Matthew 11:28.
Mathayo 11:28. Mathayo 11:28. Neno la Bwana linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
That is the word of God.
Hilo ndilo neno la Mungu, ya kwamba njooni kwangu nyote mliosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Come unto me those who are heavy laden, and I will give you rest. That is our God.
Huyo ndiye Mungu wetu.
God does not expect you to be in this kingdom
Mungu atarajiwe katika ufalme
and you continue carrying every heavy laden.
na unaendelea kubeba mizigo.
He wants us to give him all the heavy laden.
Anataka tumpatie kila mzigo mzito, kwa sababu unapompa mzigo mzito, sasa anabeba kwa niaba yetu.
Because when we give him all the heavy laden, now he carries it on our behalf. And he says that learn from me,
Na anasema jifunzeni kutoka kwangu, kwa sababu mimi ninasikia.
for him is lowly and meek, and you'll find rest unto your souls.
Utapata upumziko kwa vitu vyote.
And it continues to say, take my yoke.
Na anaendelea kusema ya kwamba chukueni nira yangu, nira yangu ni nyepesi.
My yoke is lighter. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
You cannot walk with this Jesus and your life remains the same again.
Hautatembea na huyu Yesu na maisha yako ibaki jinsi ilikuwa.
When you walk with this Jesus, there be transformation.
Unapotembea na huyu Yesu, kutakuwa na ubadiliko, kutakuwa na mabadiliko, kwa sababu Yesu ni yule jana, leo na milele.
There be transfiguration. Because Jesus is the same yesterday, today, and forever. He changes not that we are not destroyed.
Habadiliki wala haharibu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And there is nothing that is too hard with his God.
Na hakuna kilicho kizito na kwa huyu Mungu.
Impossible is not his vocabulary.
Visivyowezekana viko kwa Mungu.
What is impossible with men, it is possible with God.
Kila hakiwezekani kwa Mwanadamu kwa Mungu kinawezekana.
Today it is only you to make a decision.
Leo ni wewe tu ufanye uamuzi wako, kusudia toka kilindini cha moyo
Purpose from the deepest part of your heart that you are turning your worries into worship.
ya kwamba unabadilisha katika maabudu
And you are worshiping like you never worshiping again.
na unamwabudu ni kana kwamba hujawahi mwabudu tena.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And when we will do this, we will please our master.
Na tunapofanya hivyo tutamfurahisha muumbaji wetu, na tunapomfurahisha muumbaji,
And when we please our master, our master will be pleased with us.
muumbaji wetu atafurahishwa na sisi.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And when we please our master, the heavens will be opened.
Na tunapomfurahisha, mbingu zitafunguka.
When the heavens is opened, you are able to collect what you want.
Mbingu zinapofunguka, unaweza kuchukua kile unataka, kwa sababu sasa iko wazi, unaweza kupata.
Because now it is opened. You are able to access. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And that is what we are doing today.
Na hicho ndicho tutafanya leo, kwa sababu tumetambua huyu Mungu ambaye anachukua mwisho wa mwanadamu, na huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Because we have recognized of the God that takes the end of the man. And this is Jesus Christ of Nazareth. And I want to believe with all my heart that after this session, we are taking another dimension of focusing unto this God, of giving our all unto this God,
Nataka kutambua na moyo wangu wote, baada ya hii nafasi tunachukua mwelekeo mwingine wa kumtazamia huyu Yesu, wa kujipeana katika huyu Mungu, wa kumwabudu ni kama hatutawahi mwabudu tena.
of worshiping like we'll never worship him again. We are doing it from the deepest part of our hearts.
Tunakusudia toka kilindini cha moyo, kama huyu mwanamke wa shida ya damu.
Like this woman with the issue of the blood. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
She purposed from the deepest part of the heart.
Alikusudia toka kilindini cha moyo ya kwamba tu nikimguza.
If only I will touch him. And today I want to believe me and you will purpose.
Na leo nataka kuamini, mimi na wewe tunakusudia, tunapomwabudu tutamguza.
As we worship him, we will touch him. As we worship him, we will not give him ordinary worship.
Tunapomwabudu hatutafanya tu kwa kawaida.
As we worship him, it will be extraordinary.
Tunapomwabudu itakuwa zaidi.
As we worship, we will worship like we know, because we now know that he is the Lord.
Tunapomwabudu tutamwabudu kama tunajua, kwa sababu tunajua ya kwamba yeye ni Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
The Lord is good.
Mungu ni mwema, yeye ni mwaminifu sana.
He is very faithful. There's nothing that this God cannot do.
Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi fanya.
Read your Bible, Genesis to Revelation.
Soma neno lako Mwanzo hadi Funuo.
He changes situation.
Anabadilisha hali, anabadilisha hali, anabadilisha historia.
He changes circumstances. He changes stories. He changed the story of Paul.
Alibadilisha historia ya Paulo.
You know, Paul, before coming Paul, he was Saul and he was a murderer.
Paulo kabla aitwe Paulo alikuwa Sauli na alikuwa muuaji.
But on his way, he met with Jesus.
Ala, katika njia hiyo alikutana na huyu Yesu.
When he met Jesus, the Bible says clearly, when he met Jesus, scales fell from his eyes.
Alipokutana na Yesu, Biblia inasema wazi, alipokutana na Yesu aliweza kujifunika uso wake, na alipojifunika,
And now when scales fell, scales fell from his eyes.
ya kwamba aliweza kufunikwa macho yake, na alipofunikwa macho aliweza kuona sasa mwangaza, na sasa akajua ni njia gani anafaa kufuata.
And when the scales fell, he was able to see clearly. And now he knew which way to follow. Because now he could see clearly.
Na sasa angeona wazi, amekutana na Yesu.
He met Jesus. Jesus transformed his life.
Yesu alibadilisha maisha yake.
Also, the man at the pool, when the water was being stirred, he had no one to dip him inside.
Sasa huyo mtu, wakati maji ilikuwa inabubujika, aliweza kutaka kujiingiza, lakini Yesu alimwambia nini?
But you know what Jesus told him? Do you want to be made whole?
Unataka kukuwa mtakatifu?
He was giving excuses.
Alikuwa anapeana maneno, akasema nataka uniingize ndani.
I have no one to take me in. And Jesus told him, rise and walk.
Yesu akamwambia, simama utembee.
These are stories of each and everyone that met Jesus.
Hii ni historia ambayo kila mtu alikutia kutana na Yesu, maisha yake haikubaki jinsi ilivyokuwa.
And their lives have never remained the same again. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And I want to believe today, each and everyone given opportunity.
Na nataka kuamini leo kila mmoja akipewa nafasi, mabadiliko yatapatikana kwa historia, jinsi Mungu ametenda kwetu, jinsi ametubeba, kile amefanya kwetu.
The story is endless of what Jesus has done to us, how he has carried us, what he's done unto us. The story is endless.
Ama kuna historia imebadilika.
You read the Bible, Genesis.
Unaposoma Mwanzo, Sarai anacheka.
Sarah is laughing. Do you know why he's laughing?
Je, unajua anacheka mbona?
The state that she's in is not saying that you'll give birth to a child.
Hali aliyokuwa ndani, hasemi ya kwamba atazaa mtoto.
And she's laughing.
Na anacheka
Because even her, she's wondering, how will it happen?
kwa sababu hata yeye anashangaa, je, itafanyika namna gani?
But it happened.
Lakini ilitendeka.
She carried a child.
Alibeba mimba, ilikuwa katika uzeeni.
It was at an old age. Scientists cannot explain this.
Wale wanahistoria wangeweza kuyaona.
It is beyond the scientists.
Ilikuwa zaidi ya wanasayansi, ilikuwa zaidi ya wanasayansi.
It is beyond the philosophers. They cannot explain.
Hawangeweza kuelewa, hawangeweza kuelewa.
They cannot understand. Praise the name Of Jesus.
Bwana asifiwe.
This is the God that takes the end of the man.
Huyu ni Mungu ambaye anachukua mwisho wa mwanadamu.
He took the end of the man.
Alichukua mwisho wa mwanadamu.
And at the end, now Sarah is saying, everyone that will hear will rejoice with me.
Na mwisho sasa Sarai anasema ya kwamba kila mtu atakayesikia atafurahia na mimi.
In other words, they will laugh.
Kwa maneno mengine watacheka, watasherekea huyu Mungu kwa sababu amechukua mwisho wake.
They will celebrate God because he has taken the end of a man. And that is what God is doing in this place.
Na hiyo ndiyo Mungu anafanya siku ya leo.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And today God is visiting.
Na leo Mungu anatutembelea.
There are people in this place that they felt that you've reached your end.
Kuna watu mahali hapa wamehisi ya kwamba wamefika mwisho,
You don't know which way to take.
haujui njia gani uchukue, lakini leo nimekuja, niko na habari njema kwako.
But today I have come. I have good news for you. Jesus Christ is alive.
Yesu Kristo yu hai.
He is willing.
Yeye ako tayari, ako tayari kukubadilishia historia.
He is willing. He is willing to do it for you. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And today, that person that you've reached your end, and there's also another person.
Na leo wewe ambao umefika mwisho, na kuna mtu mwingine anaona ni kama amebeba mzigo, ni mzito.
It's like you're carrying a load. It is heavy on your shoulder. Jesus Christ is alive.
Yesu Kristo yu hai.
The Bible describes him.
Biblia inamsema
Unto us a child is given.
ya kwamba wakati
Unto us a son, unto us a child is born.
kwake mtoto anazaliwa, kwetu mtoto anapeanwa, ya kwamba nguvu zitakuwa katika begani mwake.
Unto us a son is given. The government will be upon his shoulders. This clearly means no government can outweigh him.
Hii inamaanisha hakuna kitu kitatoa.
This is the only government that is established, that is firm, that cannot be shaken.
Huyu tu ndio ufalme ambayo imetengenezwa, ambayo ni simamo, ambayo haiwezi tikisika.
And that is Jesus Christ.
Na hii ndiyo Mungu Kristo.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
I want us to welcome the servant of God as she prays for those people that have reached their end.
Nataka tumkaribishe mtumishi wa Mungu anapoomba kwa watu ambao umefika mwisho, wanaishi vitu haziwezi tena.
They are feeling nothing is adding up. Somebody celebrate Jesus as we welcome the servant of God.
Mtu amwabudu Mungu tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu.
You are here. Umehisi ya kwamba Bwana amekuhudumia, wewe ndio Bwana ananenea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Just surrender to him this morning. The way he visited the woman of the blood, he will visit you where you are. Haijalishi hali ambayo unapitia, haijalishi umefika mwisho, Bwana anakutana na wewe. Bwana, tunajisalimisha kwako asubuhi ya leo. Tunaomba kwamba katika jina la Yesu ukaweze kutembelea watu wako. Tembelea Bwana, you know them by their name. Unajua hali ambayo wanapitia. Unajua maombi, unajua kilio. Roho Mtakatifu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, watembelee watu wako Bwana. Tunajisalimisha kwako. Wewe ambao umefika mwisho, Bwana nakupa mwanzo mpya. Wewe ambaye uko na kilio, Bwana anakupanguza machozi. Amekufa na akafufuka ni kwa ajili yako. He love you so much. Holy Spirit of the living God, visit your people this morning. Watembelee Bwana. Nasema wale wanaokungojea hawatazimia, hautawawacha, utakuwa nao hadi mwisho wa dahari. Utawapa nguvu mpya kama vile tai. Watakimbia na kukimbia na kukimbia, but you shall renew their strength. May you renew the strength of that person who is tired, ambaye amekungoja kwa muda mrefu Bwana, hadi anauliza ni lini utakuja, ni lini utaonekana. Anakusihi na kusema Bwana usikawie tena. Bwana watembelee siku ya leo. Mwanamke wa damu, maandiko inasema alisikia tu habari za Yesu, alienda mwenyewe pahali Yesu alikuwa anapita. Na maandiko inasema alipoguza pinde la nguo yako, msiba wake ukaondoka.
Naomba asubuhi ya leo kupitia neno lako, kila msiba na kila mzigo mzito ukaondolewe kwa mabega ya watu wako katika jina la Yesu. Bwana, ondoa kila mzigo mzito, ondoa kila nira, kwa sababu wamebeba nira yako ambao ni laini. Remove every heavy burden into their shoulder. Give them joy and laughter instead of mourning. In the name of Jesus Christ, remove every form of ashes, every form of shame. Kila aina yote ya aibu, Bwana waondolee, wavalishe na mavazi, vazi la utakatifu Bwana. Maka ya lozi mahande. Bwana, wapake na mafuta asubuhi ya leo. Oil instead of a heavy spirit. In the name of Jesus Christ. Wapake na mafuta badala ya roho nzito. Wapake na mafuta Bwana. Wape kicheko. Wape wimbo mpya. Wale wakungojao, maandiko inasema ni kama mlima Sayuni. Hawatatingizwa, hawatatayarika, hawatazimia, hawatachoka. Makaya zuta ya boza ya Bwana, kwa jina la Yesu, watembelee asubuhi ya leo. Let their life be never the same again from today. Maisha yao isibaki sawia tena. Watembelee Bwana na uwape wimbo mpya. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru Bwana. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. None beside you, Lord. No other God but you. You lay our lives before you. We love you, Lord. We love you. We adore you, Lord. We lay our lives before you. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. None beside you, Lord. No other God but you. We lay our lives before you. We love you, Lord.
We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. We love you, Lord. We love you, Lord. Yes, Lord, we adore you, Lord.
We adore you, Lord.
We lay our lives, Lord.
We lay our lives before you.
Yeah. We love you, Lord. We To love you this morning, oh God. We are here to adore your holy name, Jesus. We are here, Lord, to exalt your holy